Sisi siku ya leo.
Talk with us today.
Manake anasema nini?
So what I'm saying,
Kanisa limekuwa na upofu.
The church have the blindness today.
Kanisa limepoteza mwelekeo.
The church lost the direction.
Kanisa limepoteza direction.
The church lost the direction.
Kanisa limepoteza mahusiano.
The church lost the relationship.
Ni majira ya kanisa kuweza kurudi kwenye kusudi la Mungu.
This is the time of church. This is the time of the church to back to Christ.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mtu ukiwa ni kipofu
If the person you are blind,
hauwezi kuona kule ambako unakoelekea.
you cannot see the place that you are going.
Kuna macho ya kiroho,
There is a spiritual eyes.
kuna masikio ya kiroho.
There is a hearing of spiritual.
Macho ya kiroho yakiwa yamefumbwa,
If the spiritual eyes is closed,
huwezi kuona kitu chochote
you cannot see anything.
kinachoendelea katika ulimwengu wa roho.
Things that is going in the kingdom of God.
Na masikio ya kiroho
And if the hearing of spiritual, if it's closed,
yakiwa yamefumbwa, huwezi kusikia kile Mungu anachokwambia.
you cannot hear what God tells you.
Ni majira ambao wakati mimi na wewe
This is the time, the season, me and you, we must back in the line of God.
tuweze kurudi kwenye mstari wa Mungu. Tutakapomkaribisha Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza,
When we invoke Holy Spirit, if to direct us, to direct us,
ili aweze kutuongoza, ndiposa tutaanza kusikia
is the time that you starting to hear everything that Jesus wants, so we can do it.
kile ambacho Mungu anachotaka ili tuweze kukifanya. Praise the Lord.
Hallelujah.
Kazi ya Roho Mtakatifu
The work of the Holy Spirit,
mahali ambako penye haki
if there is a judgment,
atakuthibitishia kuwa kuna haki.
he will tell you like you are right.
Mahali ambako hapana haki
If the place that is not right,
atakudhihirisha kama kuna haki.
he will tell you there is no right.
Wale vipofu wawili
So those two blindness,
walimuuliza Yesu, walimwendea Yesu.
they was asked Jesus. They went to Jesus.
Cha kwanza walikuwa na imani.
First there was a faith.
Yesu aliwauliza kama wanaamini, lakini ndani mwao walionyesha kuwa wana imani.
When Jesus asked them, do you believe? Inside of them, they show it they have faith.
Yesu alipoona imani yao aliweza kutenda, akawaponya upofu, akaondoa upofu, yale matatizo ambayo alikuwa anayasumbua aliweza kuyaondoa.
And when Jesus saw his faith, he do it. He healed them the blindness. He removed the blindness. So those problems, he was attacked them. He was removed.
Hata siku ya leo, haijalishi unaona nini, haijalishi unapitia nini, haijalishi umejaribu mara ngapi, haijalishi kuna vikwazo gani, lakini nakutangazia siku ya leo, ukimwamini Yesu, ukimruhusu Roho Mtakatifu, hayo yote unayoyaona hayatakuwepo.
And today, he don't see how many things you pass through. He don't see how many times you try. He don't see how many things you see. But I am telling you today, if you believe in Jesus, if you accept Jesus to show all the things, you will not be happy.
Natangaza siku ya leo, haijalishi una matatizo, haijalishi una shida, haijalishi ni mateso, haijalishi ni magonjwa, ni majira ya kukumbukwa na Bwana, ni majira ya kukumbukwa na Bwana.
I am proclaiming today. He doesn't see how many problems you have. I don't see how many problems you have. I don't see how difficult things you have. I don't see how sickness you have. This is the season. To this the problem. This is the season. You must The word of God says,
Neno la Bwana linasema, inuka uangaze.
just raise up and shining.
Haleluya.
Praise the Lord.
Unajua mtu ambaye anainuka, unajua mtu ambaye anayeangaza, manake ni yule mtu ambaye macho yake kwanza yametiwa nuru.
Do you know the person that he raised up? Do you know the person that is shining? Is that person? His eyes first. He has the light.
Neno la Bwana linasema macho ya nyoyo yenu yaweze kutiwa nuru.
The word of God says, your eyes of what? He must have the light.
Ni majira ya Afrika, macho ya kiroho yaweze kutiwa nuru.
This is the time of Africa. This is the time of you must get up now.
Ni majira ya Afrika, macho ya kiroho yaweze kutiwa nuru.
This is the time of Africa. The spiritual eyes. You must have light.
Acha kulia, acha kuhuzunika, acha kulia, acha kuhuzunika.
Don't cry. Don't be sadness. Don't cry. Don't have sadness.
Tetezi wako yu hai.
Your
Yesu yuko pamoja na wewe.
Jesus is with you.
Tetezi wako yu hai. Yesu yuko pamoja na wewe.
Jesus is with you.
Jaribu unaloliona wakati huu,
The problem that you see just now, if you believe God, like those blind people that they was believing God, you will not see again today.
ukimwamini Yesu kama wale vipofu wawili walivyomwamini, hautoliona siku ya leo. Ninarudia tena, shida ambayo unaiona siku ya leo, haijalishi na muda gani, haijalishi umeomba kwa muda gani, haijalishi umefunga kwa muda gani, lakini Bwana anasema yeye anachoangalia ni kiwango chako cha imani.
And I repeat again, the problem that you see today, he does see how many things you see. I don't see how many times you pray. He doesn't see how many times you pray. But Jesus said, what is seen is your capacity of faith.
Unaamini nini?
How do you believe?
Kile unachoamini Bwana atakupatia.
The things that you believe, and God will give you.
Yako ambayo unayopitia, anajua mateso yako ambayo unayopitia, lakini jioni ya leo Mungu amenituma kwa ajili yako.
Sadness that you have, the problem that you pass through, your problem, the things that you This afternoon, Sent me today.
Mungu ameniagiza kwa ajili yako.
Direct me today.
Mungu ameniagiza kwa ajili yako.
Direct me today.
Usiangalie teso lako, usiangalie unapitia nini, usiangalie.
See what is happening. See what